Dhahabu, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu. Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ninayo furaha mbele yenu ninamleta Beatrice Mwaipaja. Kama ni mara yako ya kwanza unanisikiliza, mimi ni Pasco Kadushi kwenye ID, nowadays wananiita Baba Lola. Karibu uungane kwa haya machache ambayo nimeandaa kwa ajili ya kumuuliza Beatrice Mwaipaja. Karibu uwe mfuasi wetu kwenye channel yetu.
Shalom, mimi naitwa Beatrice Mwaipaja, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Karibu kwa maswali na niko tayari kujibu maswali yote.
Hivi wewe na dada yako Martha Mwaipaja mmepishana miaka mingapi kwenye upande wa kuzaliwa?
Tumepishana miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Kwa baada ya kuzaliwa kwake
Nikazaliwa mimi.
Okay. Mnapokaa wewe na dada yako Martha Mwaipaja na wewe Beatrice, mbele ya macho ya mama yenu, mama yenu huwa anapenda kuwashauri kitu gani hasa?
Kwanza mama yetu sisi anatushauri kwanza kila kitu ambacho unafanya, anatukumbusha kuhusu Mungu, kwa sababu sisi tumefika hapa ni Mungu tu. Kuna mahali tumetoka, kwa hiyo mama anatusihi sana, lakini pia kukumbuka kuishi na watu, kuendelea kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo mama yetu ni mchungaji mzuri sana kwetu. Yeah.
Sasa kama mwimbaji maarufu unajulikana, tunaona wengine wakijulikana basi ni wakwenda kanisani tunakuondoka. Wewe kama mwimbaji na mtoto wa kike, unapokuwa kanisani, huduma gani za kanisani unazifanya kwa maana ya kufanya usafi, majukumu yapo kanisani, kusafisha chooni, hivi vitu unavifanya?
Ninapopata nafasi ya kwenda kanisani, mimi huwa ninatumika kupanga viti, kutoa. Yeah.
Ni mtu aina gani huwezi kukaa naye? Yaani mkikaa baada ya muda fulani tukigundua ana tabia fulani hivi huwezi kuendelea kubeng naye. Ni mtu aina gani?
Mtu ambaye anapenda sana kuzungumza maisha ya watu, kuzungumzia zungumzia tu watu weni, alafu anazungumza udhaifu au mabaya ya watu.
Alafu vipi kuhusu wewe na dada yako? Hatuoni mkifanya collaboration za watu wengine wa nje ya nchi. Tumeona waimbaji wengine wanafanya collaboration nje ya nchi. Wewe na dada yako hatujaona hii kitu. Ikoje ama kuna vitu gani vinaendelea nje?
Nimefanya collab nyingi tu na nchi tofauti, lakini nafikiri hazija, yani nimefanya collab na nafanya collab na waimbaji ambao wako Marekani, nimefanya na waimbaji ambao wako Australia, nimefanya kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri zingine bado hazijatoka, watu watazipokea hivi karibuni na itakuwa tu nzuri.
Ni jambo gani ambalo lilitokea kwenye muziki wako likakupelekea kutamani hata kuacha muziki? Tukio hili lilishawahi kutokea au not?
Hamna kitu ambacho kimewahi kunikera mpaka nikatamani kuacha muziki, kwa sababu ninapenda sana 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 kuimba kuliko labda kitu kingine chochote kile. Yaani ninapenda sana. Kwa hiyo siwezi, hakuna kitu ambacho kinaweza kikanifanya nijisikie kiasi ya kwamba nikatamani kuacha muziki, hapana. Mimi muziki ni sehemu ya maisha yangu, yani ninapenda sana. Yeah.
Waimbaji wengi si wepesi kukubali kama wanaandikiwa nyimbo na watu mbalimbali, wanaogopa kutoa zile credit. Kwako wewe ikoje? Unaandikiwa nyimbo pia Beatrice?
Kwa albamu yangu ya kwanza, ya pili, nimeandikiwa baadhi ya nyimbo kama 2-3 na kakaangu mmoja anaitwa PG, ni producer pia. Nimewahi pia kuandikiwa nyimbo na producer mwingine anaitwa Max Maiza. Nimewahi kuandikiwa wimbo na yani mara nyingi nikiwa studio kwa upande wangu, kama ninaona mtu aliyekuwepo pale ni mwimbaji au ni mtu ambaye anaweza kuniongezea kitu, mimi huwa ninashirikisha watu na ninakubali kabisa, kwa sababu ninaona kabisa huwa napata kitu kipya.
Nikifanya kazi na mtu mwingine akaniongezea wazo, akaniongezea kitu. Kwa hiyo nimefanya kazi tu na watu wengi wameshiriki kutunga nyimbo zangu.
Mmepishana miaka 3 kwenye kuzaliwa, lakini hapa kwenye kuimba na kwanza kujulikana dadako ni kama amekupiga gap sana. Kwa nini? Ulikuwa hujawahi kutambua kile ambacho uko nacho ndani pia?
Nafikiri Mungu aliruhusu dada yangu aanze, atangulie, na hii imekuwa pia kwangu imekuwa kuna urahisi, nipata urahisi wa kuendelea kwa sababu ni ukiwa unaanza kuimba kwa mara ya kwanza na kwa vitu vingi ufahamu, lakini kupitia dada imekuwa rahisi kwangu, nafahamu, nilikuwa nafahamu niende studio wapi, redio ziko wapi, nimfuate nani. Kwa hiyo hii nafikiri ni mpango wa Mungu kama yeye mwenyewe kwamba dada yangu atangulie ili atengeneze daraja zuri, mimi nitakapopita nipite tu kirahisi.
Miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na urahisi wa kufanya kazi. Mlikuwa mkiandaa albamu, mnapeleka pale kwa wasambazaji, wanawasambazeni nchi nzima, na zikisambazwa tu mmoja tu, ukikubali kusambaziwa na hawa bwana, basi moja kwa moja wewe unajulikana. Sasa hivi ugumu unauona wapi? Maana sasa hivi soko la DVD kama limekufa.
Mimi nafikiri sasa hivi ni rahisi zaidi kwa sababu mwanzo tulikuwa ukifanya kazi unaenda kukutana na wasambazaji ambao wasambazaji mara nyingi unakuta kwamba tulikuwa tunagonga kopi au tunazungumza biashara na wao walikuwa wana nguvu zaidi ya kukupangia kwamba hii kazi mimi naitaka kwa shilingi ngapi. Lakini sasa hivi mimi naona mambo yamebadilika, digital platform zinatusaidia zaidi kwa sababu kile unachokipata ndicho ambacho unastahili kukipata. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi kuna urahisi mkubwa zaidi na uhakika, manake kile ambacho unakipata unahakika nacho kwamba ndio nilichouza. Yeah.
Tunapozungumzia umaskini ni jambo ambalo kila mmoja lina muathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwako wewe Beatrice, swala la fedha, umaskini wa nyumbani, kitu gani ama tukio gani liliwahi kutokea and you never forget? Kwa sababu ya fedha zilikosekana, pengine ndo likatokea hilo jambo, ama zingekuwepo pengine zingeweza kunusuru.
Kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu ni kifo cha dada yangu wa kwanza ambaye alifariki, lakini mazingira ambayo tulikuwa tunaishi kipindi hicho, nikisema hali ya uchumi, huwa naamini kwamba ilichangia sana dada yangu kufariki kwa kipindi hicho. Hata alipokuwa akiumwa mama yangu alikuwa hana fedha kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakumbuka naumia sana.
Hivi mnapokaa na dada yako, mara nyingi tumeona watu ambao wanafuatana kwenye upande wa kuzaliwa huwa waishi kugombana, kutofautiana. Vipi kuhusu wewe na dada yako?
Mimi namshukuru Mungu, mimi na dada yangu tunapatana, tunapendana, tunasapotiana. Mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Umeanza kujulikana kwenye karia yako hii ya uimbaji ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa nina miaka 19. Yeah. 19 hivi, 18.
Hivi unakumbuka ni fedha gani ambayo ilikusurprise? Kwa kweli huwezi kuisahau tokea umeingia kwenye huduma, ulipokamata hiyo fedha ilikuwa ni nyingi sana, ilikusurprise sana na you never forget it.
Na kipindi hicho tulikuwa tunashoot album, kwa hiyo mama alinipa pesa ambayo ni kama milioni 3 alinipatia. Yaani ilikuwa ni muujiza, yani ilikuwa ni kwa hiyo ndio pesa yangu kubwa kabisa, yani niliona hey. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Starehe gani ambayo unapenda ukiwa nyumbani umerelax unapenda kufanya?
Kwa upande wangu mimi kiukweli napenda sana sana kusikiliza music. Yaani sio kwa sababu tunafanya naimba, lakini napenda sana kusikiliza nyimbo, yani ninapenda. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho napenda zaidi.
Yes. Hayo ni machache ya Beatrice Mwaipaja ameamua kushare na sisi kwenye interview hii. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia interview hii mwanzo hadi mwisho. Kunapo majaliwa nitakuletea mtu mwingine, tutafanya naye mazungumzo. Unayempenda tuandikie kwenye message hapo kwenye comment, na sisi tutaona, tutafanyia kazi. Nashukuru sana kwa niaba ya wote ambao wameweza kushirikiana nami kwenye interview hii. Mimi ni Pasco Kadushi kwenye ID PK Shalom, nowadays wananiita Baba Lola. Kunapo majaliwa wakati mwingine tena.